Kishki TV, nuru ya dini yako.
Uongozi unaosimamia masuala ya dini katika misikiti ya Maka na Madina nchini Saudi Arabia umewatuliza Waislamu kufuatia hali iliyomtokea imamu msaidizi na khatibu wa msikiti wa Haram kule Maka, Mahir Hamid Al-Muaiqil, ya kushindwa kuendelea na swala na kusema alipatwa na uchovu wa kawaida na hali yake kwa sasa anaendelea vizuri. Sheikh Mahir ameshindwa kuendelea na swala alipokuwa akiwaswalisha maelfu ya Waislamu katika msikiti wa Haram, hali iliyopelekea imamu mkuu wa msikiti huo Sheikh Abdurrahman Sudais kuendeleza swala hiyo.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kufuatia tukio hilo, mkurugenzi wa misikiti katika taasisi ya Al-Hikma iliyopo Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam, Sheikh Hamza Ramadhan amewashauri Waislamu kuto kupendelea kukaa nyuma ya imam ikiwa si weledi katika usomaji wa Qur'an na mambo ya dini kwa ujumla.
Tusipendelee kuwaacha maimamu wale wanaohifadhi Qur'ani wakakaa pembeni na wao na sisi ndo ambao hatujui tukakaa nafasi yao, bali inatakikana tuwape nafasi maimamu wakae mbele na pamoja na imamu ili waweze chochote kitakachotokea. Kama imamu atakuwa amehisi amesahau aya, hao waliohifadhi wanaweza wakawakumbusha mfano, au imamu amefikwa na kitu ambacho anataka kuikata swala yake, atasogea yule aliyoko nyuma na atakaa nafasi ya imamu huyu ambaye alikuwa anaswalisha.
Hata hivyo, Sheikh Hamza Ramadhani amesema tukio hilo ambalo limemtokea Sheikh Mahir Al-Muaiqil ni tukio la kawaida ambalo pia liliwahi kutokea huko nyuma katika kipindi cha maswahaba.
Limewatokea hata masahaba ridwanullahi alaihim wa ardahum, kama Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, iliwahi mfika siku moja amekuja kufanyiwa uadui msikitini na akachomwa na yule adui aliyekuja kumvamia akiwa na swali. Alichokifanya akamvuta Abdurrahman ibn Auf, ndiyo akatangulia akawasalisha Waislamu, na ile hali yeye anaugulia na maumivu ya jeraha alilokuwa amekatwa na yule adui.
Mimi ni Abdullahi Mashi, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.